Tukisonga mbele, hatua ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC kumwongezea muda wa kuhudumu afisa mkuu wake Nancy Macharia inaendelea kuzua hisia mseto, huku chama cha mawakili na vuguvugu lingine zikipinga awamu ya pili ya kuhudumu kwa afisa huyo, zikizitaja kuwa hatua hiyo kama kinyume cha katiba. Wadau wengine kama vile chama cha walimu nchini KNUT na kile cha walimu wa taasisi za elimu kwa watu wanaoishi na ulemavu wameunga mkono nyongeza ya muda wa kuhudumu kwa afisa huyo anayefahamika kama Nancy Macharia na kushtumu kile walichokitaja kuwa kuingiliwa kwa shughuli zake za tume hiyo. Serfine Achieng Ouma ana kina cha taarifa hiyo.
Muda wa kuhudumu wa afisa mkuu wa tume ya TSC Nancy Macharia ulikamilika hivi majuzi, na tume hiyo moja kwa moja ikimwongeza kipindi kingine cha kuhudumu. Tangu kutangazwa kuteuliwa upya kwa Macharia, maoni mseto yamekuwa yakitolewa. Chama cha mawakili nchini LSK kupitia kwa rais wa chama hicho Nelson Havi kimepinga uteuzi huo kwa mara ya pili, kikiutaja kama kinyume cha sheria. Nacho chama cha kutetea haki za kibinadamu cha Midrift pia kimepinga uteuzi huo mahakamani, kikitaka uteuzi wa Macharia kutupiliwa mbali. Lakini licha ya makundi hayo kupinga uteuzi huo, wadau kadhaa wametangaza kuunga mkono uteuzi wa Macharia. Chama cha walimu wa taasisi za walemavu kimekashifu chama cha LSK kwa kile walichokitaja kama kuingiliwa kwa shughuli za walimu.
We are not interfering with the Judiciary Service Commission, where the lawyers, they are stakeholders. They should leave teachers alone and leave teachers alone. If the president fulfill that, Nancy Macharia have worked for the teachers, the parents, and the general public of this country, he have all the rights to reappoint her.
We don't know what is happening now because teacher management, everybody is coming in. Lawyers, farmers, even people who are not professionals. This group that has gone to court calling itself the Middle Rift, can you identify yourself first? We don't know whether you are teachers or you are farmers or fishermen.
Chama hicho kimesema yeyote aliye na tofauti binafsi na Macharia asitumie uteuzi wake kama kigezo.
She qualified to be reappointed. But now the people who have gone to courts or the Law Society of Kenya, they are saying that that lady must be vetted again. That's what we are disputing, because there is no any officer in this country who have been appointed by the president and then be subjected for vetting. That's what we don't want. And we have no problem with Nancy Macharia. Whoever have the problem with Nancy Macharia, go and solve it elsewhere.
Chama cha walimu KNUT kimekanusha madai kwamba kimeenda mahakamani kupinga uteuzi huo wa Nancy Macharia. Kwenye taarifa, katibu mkuu wa chama hicho Wilson Sossion alikanusha madai kwamba chama cha KNUT kupitia shirika la Midrift kimewasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga uteuzi wa Nancy Macharia kama katibu na afisa mkuu wa TSC kwa kipindi kingine cha miaka 5. Taarifa hiyo iliendelea kusema kwamba uhusiano baina ya KNUT na TSC umeimarika na kwamba habari hizo potovu huenda zikaharibu mambo zaidi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Serfine Achieng Ouma.